Kwa hiyo hapa tumewapa elimu hiyo walimu hawa ambao tunaamini watakuwa ni mabalozi kwa walimu wengine kwenda kuifikisha elimu hii, sababu swala la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto limekuwa tatizo kwenye jamii zetu. Kwa hapa tumewapa elimu ya ukatili wa kijinsia, maana yake, aina za ukatili wa kijinsia, madhara ya ukatili wa kijinsia na nini kifanyike, lakini namna gani wanaweza wakawatambua watoto wetu ambao wamefanyiwa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia na namna ya kuwasaidia. Tumeona tuwape elimu hii, maana walimu wetu hawa huwa wanawapokea watoto wanaotoka kwenye mazingira mbalimbali. Watoto hawa huwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili aidha majumbani, lakini hata wanapotoka shule majumbani kuja shuleni, toka shuleni kwenda majumbani. Lakini pia ukatili pia unafanyika hata mashuleni pia, wanafanyana ukatili watoto wenyewe kwa wenyewe, mwalimu anamfanyia mtoto ukatili. Kwa hiyo tukaona hawa tuanzie huku kwa walimu, watatusaidia kuwaelimisha watoto wetu wajue ukatili wenyewe ni nini, na kama akifanyiwa vitendo hivyo achukue hatua gani.
Kwa mafunzo haya na elimu hii ambayo tumeipata leo, tumetoka na kitu ambacho kitatusaidia sana kuwarudisha watoto katika mazingira ambayo yatawajengea hamu kwanza ya kupenda shule, na hata wakati mwingine watakuwa ni watoto ambao tutawabadilisha kitabia na kimwenendo.
Hivyo sasa tumeshauriwa tuwafundishe hawa wanafunzi namna ya kukabiliana na swala la ukatili wa kijinsia, wa kingono pamoja na wa kiuchumi.